Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kukaribisha katika Mshikemshike Viwanjani, ikiwa leo ni Ijumaa, tunakuwa hapa kwa takribani saa zima. Ninakuwa na wachambuzi, lakini kutokana na umuhimu wa wikendi hii namna ilivyo, nitakuwa hapa na mgeni huyu, si mwingine ni Ahmed Ally, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka katika klabu ya soka ya Simba.
Naam.
Bila shaka nimekutambulisha inavyotakiwa kutambulishwa.
Toa neno kitengo.
Kitengo litoke. Ni meneja wa habari na mawasiliano
Kitengo ni kitu fulani kadogo hivi. Kwa ni meneja wa habari na mawasiliano Yani, Ni mtu ambaye hana mipaka yani.
wa klabu ya soka ya Simba.
Lakini pia msomaji wa zamani wa Mshikemshike.
Eneo langu hilo.
Nimekaa mimi hapa. Lakini pia nipo na Rashidi Seif ambaye nitakuwa naye hapa, lakini hapo baadaye tutaungana na Michael Hyera na mimi ni Akida Kilango. Na moja kwa moja tukianza kuangazia yale ambayo yamejiri leo katika Mshikemshike Viwanjani, kikosi cha Simba kimefanya mazoezi ya mwisho leo saa 4 asubuhi uwanja wa Benjamin Mkapa, tayari kwa mchezo wa kesho ulioshikilia tiketi ya kufuzu robo fainali ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Horoya Athletic Club ya kutoka Guinea. Kocha mkuu wa Simba Roberto Oliveira maarufu Robertinho amesema ni jambo muhimu kwa timu kubwa kushinda kila wakati, hivyo kesho wana jukumu zito la kuwapa furaha mashabiki. Kwa upande wa mlinzi wa kulia wa Simba Shomari Kapombe amesema wachezaji wako tayari kuisaka robo fainali katika mchezo mgumu mbele ya Horoya Athletic Club.
Consistency of positive result is my key players for tomorrow. Okay?
Mwendelezo wa matokeo chanya ni jambo muhimu kwangu hapo kesho, kwa sababu ni muhimu kwa timu kubwa kama Simba na kazi yetu pamoja na wachezaji wangu. Klabu kubwa inahitaji ushindi kila wakati. Tuna nafasi nzuri ya kufuzu kesho katika ligi ya mabingwa Afrika. Hayo ndio malengo yetu, na waheshimu na tunawaheshimu wapinzani wetu, lakini tuna fursa nzuri ya kucheza pamoja na mashabiki. Uhusiano mzuri wa benchi la ufundi na wachezaji ni muhimu sana, na hayo ndio malengo yetu kesho.
Bench and the player is very, very important. It's my objective tomorrow.
Kwa upande wa wachezaji nadhani maandalizi yameweza kumalizika na yamefanyika vizuri katika viwanja vya mazoezi na mwalimu ametuandaa vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho, kwa sababu tunajua mchezo wa kesho ni muhimu sana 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 zaidi ya sana, si kwa Simba peke yake bali kwa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu mchezo wa kesho ndio unaenda kudecide kila kitu, kwa sababu mchezo wa kesho ni muhimu kwetu sisi, pia ni muhimu kwa timu ya Horoya, lakini sisi tumejipanga kuweza kutumia vizuri uwanja wa nyumbani kwa ajili ya kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho ili tuweze kuqualify katika robo finali. Tunajua kwamba michezo mingi iliyopita kuelekea katika robo finali tumepata katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na sasa hivi tunashukuru tena kuweza kupata nafasi hiyo. Sisi kama wachezaji, cha kwanza tunatakiwa kwanza kuwa na confidence ya kuweza kufanya kile tulichokifanya miaka iliyopita, na kikubwa ambacho kinachotakiwa kuwa nacho sisi ambacho tumejiandaa nacho ni kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo kwa hali yoyote.
Naye kocha mkuu wa Horoya Athletic Club ya Guinea Sekou Suma Diego amesema wanatambua Simba ni timu kubwa barani Afrika, lakini wako tayari kwa vita ya kuwania alama tatu.
Sachant que c'est un match très important pour toutes les deux équipes, on s'est bien préparé après le match de Conakry et les deux matchs qu'on a eu à jouer contre Raja de Casablanca. Donc on est bien préparé pour affronter le match de demain, le Simba de Tanzanie.
Wanasema kwamba wamejitayarisha vizuri kwa ajili ya mechi hiyo kwa sababu tayari ushakuwa na pambano lingine huko Conakry kwa ajili ya maandalizi ya kuja kucheza na Simba.
Bon, les deux équipes, eux aussi ils ont bien de 3 points, nous aussi on a bien de 3 points. Bon, ça montre que l'importance et l'intensité qui nous attend demain. Et nous, on s'est préparé mentalement pour affronter le Simba, en respectant l'équipe, mais tout en sachant que nous aussi, on a besoin de ces 3 points et on est venu pour ça.
Anasema kwamba kama ilivyo kawaida timu zinapokutana mbili kwamba kila mmoja anakuwa na nia ya kutaka kupata ushindi. Kwa hiyo na wao wamejitayarisha kwa ajili hiyo ya kuweza kupata ushindi dhidi ya timu ya Simba.
Huko mkoani Morogoro, mashabiki wa Simba wana imani na timu yao kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Horoya Athletic Club.
Simba anapambana. 100% atatoboa. Simba anashinda. Kwa Mkapa achomoke mtu babu. Yaani hiyo imetoka hiyo. Yaani wewe kama kesho hajatoboa Simba, wewe njoo hapa uchukue 10,000.
Matarajio ya mechi ya kesho kama Mashindano ya klabu bingwa yalivyo, mashindano yoyote ya kimataifa kuna nyumbani na ugenini. Kwa hiyo unachotakiwa mechi za nyumbani ufanye vizuri. Kwa kweli nina imani mechi ya kesho kama tunakuwa tuko pamoja wana Simba, tunashikamana bila kujali makundi, bila kujali kitu chochote, Simba tunaweza tukafanya vizuri.
Kesho na Horoya, matumaini makubwa sana. Maana hiyo ni fainali sasa. Simba lazima tushinde mechi ya kesho kivyovyote. Tupo nyumbani, lazima tushinde.
Tuna imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda. Kila kitu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu. Sababu Mungu ni mkubwa, lakini naamini kwa Mkapa hatoki mtu.
Ni mashabiki wa klabu ya soka ya Simba hao kutoka mkoani Morogoro. Na sasa narejea hapa studio kuweza kuzungumza na Ahmed Ally, lakini kwa wakati huu Rashid atakuwa ni mtangazaji mwenzangu. Ahmed, kuelekea katika mchezo wa kesho, kubwa ambalo umekuwa ukiliimba ni kuwaomba mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi uwanjani. Wamekuwa wakifanya hivyo, lakini shangilia zimekuwa za vipindi pale yanapotokea matukio muhimu. Je, hili umeweza kuliweka sawa kwa kiasi gani?
Ya, tumekuwa tukihangaika nalo kwa ajili ya kuondoa huo utamaduni wa kushangilia kwa vipindi. Unajua kushangilia ni culture. Kama hamna huo utamaduni ni ngumu kufanya kitu ambacho hamjazaliwa kufanya hivyo. Unapoona wenzetu wanafanya, wakina Raja, wakina mataifa mengine huko, haijaja kwa sababu wamefundishwa, imekuja kwa sababu huo ni utamaduni wao. Ni watu ambao wamezoea shangwe shangwe fulani hivi katika maisha yao, tofauti tofauti na Tanzania. Watanzania ni watu fulani hivi watulivu, maneno tu mengi, lakini kushangilia mwanzo mwisho sio culture yetu. Simba tunajaribu kutengeneza huo utamaduni ili watu waendelee kushangilia, kwa sababu football ya kisasa inahitaji kelele zaidi kwa mashabiki. Football ya kisasa inahitaji uwanja wa nyumbani uwe ni tishio kweli kweli. Football ya kisasa inautaka uwanja wa nyumbani, mgeni akiingia ajue kabisa nimeingia mahala pagumu. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza huo utamaduni. Tunalo kundi letu maalum linaitwa Mwanzo Mwisho, ambalo hili ni kundi ambalo kwa hivi sasa lina watu takriban 300. Bado naendelea kukusanya watu wengine wafike walau 1000 kwenda mbele huko. Kundi hili la hamasa la Mwanzo Mwisho lenyewe huwa linakaa nyuma ya goli, chini ya TV hapa upande wa magharibi mwa uwanja. Jukumu lao wale ni kushangilia mwanzo mwisho. Wale wakiweza kusimamia huo utamaduni ni rahisi kuambukiza na hawa pembeni na hatimaye jambo likawa kubwa. Kwa hiyo wale watu jukumu lao ni hilo, kushangilia. Na jambo zuri kwenye jukwaa hilo la mwanzo mwisho, mechi iliyopita tumelifanya, lakini mechi hii tunakwenda kufanya kwa ubora wa hali ya juu sana. Hivi ninavyokuambia kwamba tunakwenda kushangilia kesho tukiwa na ngoma tatu kubwa, yale madudu makubwa yale kama wale uko nao Dortmund. Wao tunaangalia mpira wa Ulaya eh? Tunakuwa nao yale.
Azam Sports tunaonyesha pia ligi ya Bundesliga.
Ewe unaonaga Dortmund eh?
Bundes.
Sasa yale tutakuwa nayo. Kwa hiyo tutakuwa na watu watatu ambao wanapiga mangoma makubwa. Alafu tutakuwa na saxophone moja kubwa kama kutoka hapa kwenda kule nje ya TOT pale. Lengo ni kwamba likiweza kupigwa lile, uwanja mzima usikike.
Si litafika uwanjani hilo.
Kuhusu. Yaani likipigwa lile watu wakasikia ile, ni rahisi watu kuamka. Kwa kuwa sio utamaduni wetu, lakini ukiwaamsha wanaweza kama. Kwa hiyo tunaamini katika mechi ya kesho dhidi ya Vipers kwenye eneo hilo la ushangiliaji tutakuwa bora, tutakuwa bora kweli kweli. Alafu tuna ule moshi fulani hivi, sio moto, ule moto hauruhusiwi. Moshi fulani hivi utakuwa mwekundu unawaka pale. Kwa hiyo itakuwa ni atmosphere ya kuvutia sana ambayo tunaamini hiyo ni silaha namba moja dhidi ya Horoya. Horoya hawajazoea maisha haya. Kwao Guinea kumepoa, kumeloa. Kwa hiyo ukiwapigia hiyo lazima wachanganyikiwe, na basi hiyo ni silaha namba moja.
Miongoni mwa vitu ambavyo mashabiki wa Simba wamekuwa wakivihitaji sana katika michezo yenu ni kuhakikisha kwamba mnashinda kwa idadi kubwa ya mabao. Tumeona kwamba mnaposesi mpira, mnakuwa na shots nyingi on target, lakini inapokuja swala la ushindaji wa magoli, mpaka sasa mmeweza kufunga magoli mawili pekee. Kiu ya mashabiki ni kuona kwamba mnapata mabao. Hili safu yenu ya ushambuliaji imeweza kujipanga vipi kuhakikisha kwamba inakata kiu ya mashabiki wenu?
Ya, ni kweli raha ya mechi bao. Simba tumekuwa tukipata goli moja kwenye mechi zetu mbili ambazo tumecheza. Japo ni goli lenye thamani kubwa kwa sababu linatupa alama tatu na tunasogea mbele. Lakini wanasimba washazoea mpira wa magoli mengi hasa inapokuja Dar es Salaam.
Sasa hatujawapa hiyo tangu kuanza kwa michuano hii. Tuna mechi 4, tuna magoli mawili. Ni wastani usioridhisha sana kwa Simba tunaoifahamu, lakini hakuna namna. Ni muhimu kupokea tulicho nacho ili tusonge mbele. Kumekuwa na makosa mengi kwenye eneo la ushambuliaji. Nafasi nyingi ambazo zinatengenezwa zimekuwa hazitumiki ipasavyo. Japo kwenye mechi ya Vipers ya hapa Dar es Salaam unaweza sana kumsifu golikipa, alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana. Katika shots on target 9, katika shots on target, katika shots 16 ambazo tumepiga, on targets ilikuwa 9, zote amecheza golikipa. Maana yake ni kwamba huyu kipa siku hiyo alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo nafasi zilitengenezwa na watu wakajitahidi kuconvert, lakini kipa ikiwa sehemu ya mchezaji wa timu pinzani akaweza kublock na Simba tukaambulia goli moja. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba ya kwamba kwa sasa hali ilivyo muhimu kushiba. Tumekula nini sio issue sana. Tuchukue alama moja, tuchukue goli moja, tusonge mbele.
Kabla sijakitupa kijiti hichi kwa Rashid aweze kukuuliza swali, kumekuwa na kumbukumbu nzuri kwa Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia mbaya zipo, ikiwemo ile ya kupoteza katika mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao tayari Simba alikuwa ameshajihakikishia kupata matokeo katika mchezo ule. Kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho, je, hili mmeshaweza kuzungumza na wachezaji?
Kwanza hatuna kumbukumbu mbaya kwenye mechi ya kutupeleka robo finali. Katika mechi zote 4 za kutupeleka robo finali tumeshinda zote. Tumeshinda dhidi ya AS Vita Club, tumeshinda dhidi ya Platinum wale
Platinum ilikuwa ni hatua ya makundi.
makundi, yes. Anyway, kwa fupi ni kwamba hatujawahi kupoteza kwenye mechi ambayo inatupeleka robo finali. Mechi zote ambazo zilikuwa na mazingira kama haya, Simba tuliondoka na alama 3. Nimekupa huo mfano AS Vita Club, lakini vile vile mfano wa US Gendarmerie. Mechi kama hii mnyama anamtungua Gendarmerie anakwenda robo finali. Tuna kumbukumbu mbaya, lakini sio kwenye hatua kama hii. Jwaneng ilikuwa ni hatua ya kwenda group stage. Mechi ya UD Songo ilikuwa ni kwenda hatua inayofuata. Lakini kwenye hatua kama hii inakuwa ni Simba mpya, inakuwa ni Simba ya kitofauti na Simba ya kipekee. Hatuko tayari Bwana Akida kwa namna yeyote ile kupokonywa tonge mdomoni. Hapa tulipo tunaiona robo finali ipo karibu kweli kweli. Hatuko tayari kuiona robo finali inapokonywa katika ardhi ya nyumbani kwetu. Hatuko tayari kuona mashabiki wetu watakaokuja Benjamin Mkapa 60,000 wakiondoka kichwa chini. Tunakwenda kupambana, tunakwenda kupigana kwa hela yote kuona ya kwamba kesho tunaendeleza historia nzuri ya Simba kutoka hatua ya makundi kwenda robo finali, na hatujawahi kuishia hatua ya makundi. Tangu tumeanza utawala wa soka la Afrika hatujawahi kukwama kwenye hatua ya makundi. Mara zote tumewahi kuvuka hatua hii, ikiwemo kundi gumu la Al Ahly, AS Vita, JS Saoura. Mnyama akachukua alama 12 akaenda robo finali.
Nikija kwako Rashid.
Mpaka sasa mwamko wa mashabiki kuelekea kwenye mchezo wa kesho, labda ukitujalia pia tiketi mpaka sasa zimeuzwa kiasi gani?
Sina exactly figure zimeuzwa kiasi gani, lakini bado ziko chini kwenye upande wa mauzo. Categories zote bado tiketi zipo. Platinum tunaweza tukamaliza hii leo, lakini VIPA bado zipo za kumwagilile mpaka kusaza. VIPB alikadhalika, VIPC, mzunguko huko ndo balaa kubwa. Tunafahamu ya kwamba wateja wa mashabiki wengi hununua tiketi siku ya mchezo, kwa hiyo tunasubiri kuona kesho ni kwa namna gani mauzo yatakuwa mengi, na wengine wengi wako njiani. Kuna watu kutoka Mbeya wako njiani hivi sasa, wengine kutoka Iringa wako njiani hivi sasa. Kwa hiyo nategemea wakishaingia wale watabusti mauzo, lakini wale wa mikoa jirani hapa nategemea asubuhi waanze safari. Kwa hiyo wakishawasili wana Simba wote Dar es Salaam, hapa ndiko ambako tutaangalia mauzo yapo kwa kiwango, lakini lengo letu kama Simba kwenye mechi hii tunataka kuona Benjamin Mkapa inajaa. Unajua Tangu tumeanza Champions League msimu huu hatujawahi kujaza uwanja, na hii inatuumiza. Mechi ya
Ya Raja.
Not Raja, mechi ya no, ile mechi ya wale wa Malawi wale Nyasa Big Bullets, uwanja haukujaa.
Vipers. Yes, Nyasa Big Bullets.
Mechi ya Diagosto uwanja haukujaa. Mechi ya Vipers, mechi ya Raja uwanja ulikaribia kujaa lakini haukujaa. Mechi ya Vipers uwanja ulikuwa mtupu. Alafu mechi hii sasa ndiyo kipimo chetu. Mechi ya Vipers unaweza kusema iliathiriwa na matokeo ya mechi ya Raja, lakini mechi hii tayari Simba ina matokeo mazuri katika mechi zake tatu za mwisho. Tumempiga Vipers nje ndani, tumempiga Mtibwa nyumbani kwake, sasa tunakuja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mashabiki tunategemea kwamba kesho tunakwenda kujaza Benjamin Mkapa, na Benjamin Mkapa ikisha tapika yaliyobaki pale uwanjani ni kwenda kumalizia tu.
Pengine
Katika msimamo wa kundi ambalo Simba mpo mpaka sasa, inaonekana Raja wenyewe tayari wameshakata tiketi ya kutinga hatua inayofuata na hawajapoteza mchezo mpaka sasa. Mkiachana na mchezo wa kesho, mtakaposafiri kuifuata Raja, unaona upo uwezekano wa kupata walau alama moja ili kuthibitisha kile ambacho ulikizungumza kwamba katika hatua inayofuata mpo tayari kukutana na yoyote?
Lazima tuwe wa kweli ya kwamba fainali yetu Simba ni kesho dhidi ya Horoya. Kama tutashindwa kufuzu kesho, maana yake ni kwamba tutakuwa tumeiweka rehani nafasi yetu ya kwenda kucheza robo finali. Tutakuwa tumepoteza asilimia 80 ya asilimia 80 ya nafasi ya kwenda robo finali, alafu tutabaki na 20 hizi za kwenda kucheza na Raja Casablanca. It's very tough, it's very hard ya kwenda kucheza na Raja Casablanca. Unaweza kusema ya kwamba mechi inaweza kawa nyepesi kwa sababu tayari Raja ameshafuzu, lakini wanaweza wasicheze wale ambao wanacheza siku zote, wakacheza wachezaji wengine pengine. Huwezi kujua wale wanaokuja kucheza watakuwa na uchu kiasi gani, wanataka kumuonesha nini kocha wao, wanataka kufanya nini mbele ya taifa lao, mbele ya uwanja wao. Maanake ni kwamba ugumu utakuwa uko pale pale. The only way ya Simba kuwa salama ni kushinda kesho dhidi ya Horoya, alafu mechi ya mwisho dhidi ya Raja Casablanca pale Morocco itakuwa ni mechi ya kwenda kununua tende za Ramadhani pamoja na kofia, kwa sababu tayari na kwa wote tumeshafuzu.
Ngoja
Tumekiona kikosi pale kikiwa kinaendelea na mazoezi. Tujalie hali ya kikosi kwa ujumla mpaka sasa, kuna majeruhi, morali ya wachezaji kiujumla kuelekea mchezo wa kesho?
Ukitazama hicho kikosi, yule anayesafa katikati ni mchezaji bora wa wiki wa CAF, Mwamba Clatous Chota Chama. Ni bahati iliyoje kwenye kikosi cha Simba hapo unapoona kuna mchezaji bora wa wiki wa CAF Champions League. Out of wachezaji karibia 300 waliocheza wiki ile, Chama ndiyo kinara wao. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya faida kubwa. Na kwenye hicho kikosi unachokiona hapo wanarusha rusha miguu, kuna mchezaji wa timu ya taifa ya Senegal Pape Ousmane Sakho, lakini vile vile kuna Inonga Baka, beki ambaye yupo kwenye kikosi cha CAF cha wiki iliyopita. Haya yote hayaji bahati mbaya, ni kutokana na ubora wa wachezaji uliokuwa nao. Ingekuwa mmoja wangesema wamebahatisha, lakini kuna Kapombe hapo ameingia kwenye kikosi, kuna Inonga kwenye kikosi, alafu kuna Pape Ousmane Sakho ameitwa timu ya taifa ya Senegal, ni taifa la Senegal. Alafu kuna Inonga Baka hapo ambaye ni miongoni mwa mabeki bora kwenye michuano hii ya CAF Champions League. Kijumla ni kwamba una swali?
Malizia kwanza.
Kijumla ni kwamba maendeleo ya kikosi chetu ni mazuri sana. Tunamkosa Mohamed Ouattara pamoja na Augustine Okrah, lakini wengine wote waliosalia wako tayari kuipigania Simba kesho.
Kwanza pengine huu uduni wa mashabiki wa Simba kununua tiketi kwa haraka unaweza kutokana na kuwa na wasiwasi. Pengine hali ya kambi unaijua, wana Simba wanataka kusikia neno la wachezaji lililopo kambini, ari yao kuelekea kwenye huu mchezo. Lakini baadhi ya wachezaji wakiwemo Chama, Inonga, Sakho kuitwa kwenye timu ya taifa kumeongeza kitu gani kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Uduni wa kununua tiketi hautokani na wasiwasi, inatokana na mazoea ambayo sisi kama Watanzania tumejiwekea. Sisi tumezoea kununua tiketi siku ya mchezo wenyewe.
Deadline.
Kwa hiyo utafanya unavyofanya, lakini mauzo makubwa ya tiketi huwa ni ile ile siku ya mchezo. Kwa hiyo kesho tutakuwa na majibu kwamba kuna uduni ama kuna uimara kwenye ununuzi wa tiketi. Lakini tukija kwenye swali jingine la hawa wachezaji ambao wameitwa timu ya taifa, sisi kama Simba kwanza tunawapongeza sana wachezaji wetu hawa, wametuheshimisha. Lakini kama haitoshi, sisi kama Simba tumejisikia fahari na furaha kubwa kuona ya kwamba tuna wachezaji wenye quality ya kuweza kuitwa kwenye timu zao za taifa. Na mataifa walioitwa sio yale mataifa yanayojikongoja kisoka, ni mataifa ambayo ni magiant kwenye soka la Afrika. Ukimzungumzia Inonga unamzungumzia mtu ambaye ameitwa Kongo, kila mmoja anafahamu nguvu ya Kongo. Ukimzungumzia Pape Sakho unamzungumzia mtu ambaye ameitwa timu ya taifa ya Senegal, timu ya Sadio Mane ameitwa Pape Ousmane Sakho.
Hapo mlichukuliaje hili kusikia kwamba ameitwa katika timu nambari 1 ya Afrika?
Kaka tumefurahi, Simba tumefurahi mno Sakho kuitwa. Kwanza ili mchezaji aitwe timu ya taifa, maanake ni kwamba lazima kuwe kuna mfululizo wa technical staff kumfuatilia huyo mtu. Maanake ni kwamba wale watu huwa wanaangalia mechi za Simba Sports Club. Na hapa Azam TV mnapaswa kujipongeza kwa sababu barabara.
Wanatutazama kupitia Azam Max.
Kwa hiyo wanakaaga, wanamwangalia Sakho, okay, anapita hapa, okay. Kwa hiyo hiyo tayari ni credits kwamba watu wanaifuatilia Simba Sports Club. Lakini kama haitoshi, wanaangalia consistency. Kuna mtu mmoja amesema lile goli alilofunga ndilo limefanya aitwe. Lile goli amefunga msimu uliopita. Of course ile ilikuwa ni wake up call kwa taifa la Ghana pamoja na Aliou Cisse
La Senegal.
la Senegal. Kuona huyu mtu aina gani. Baada ya pale sasa wakaanza kumfuatilia. Wanafuatilia, wanafuatilia, wanafuatilia mpaka dakika mwisho wakaona huyu mtu ana consistency. Wakaona okay, huyu anafaa kuja kwenye timu ya taifa ya Senegal. Na ukimwangalia Pape Sakho ni future promising player. Yaani siamini kama wamemuita kwa ajili ya matumizi ya leo ya kesho, lakini wamemuita wakiamini ya kwamba huyu akiendelea kuzoea maisha haya ya timu ya taifa, maana yake ni kwamba baadaye huyu ndo anakuja kuwa star mkubwa wa Senegal kwenye taifa letu. Kwa hiyo sisi kama Simba ni pride kubwa, na niwaambie wana Simba ya kwamba kesho waje Benjamin Mkapa wamuone mchezaji wa taifa la Senegal, lakini vile vile wamuone mchezaji bora wa wiki wa CAF na wengine bora ambao wako Simba Sports Club.
Kwa sekunde chache kuhitimisha kwa mwana Simba ambaye anakutazama muda huu.
Sekunde chache ni ndogo sana, wewe nipe dakika za kutosha.
Dakika moja.
Moja sikubali, mbili fanya. Kiujumla ni kwamba mimi nawashukuru sana mashabiki wa Simba wale wote ambao wameshanunua tiketi, lakini tuambie tu kwamba wale ambao hawajanunua tiketi, kesho ni siku muhimu kwao. Tiketi yako ya 3,000 unainunua, unatoa mchango wako wa kuisaidia Simba kwenda robo finali. Na ndio maana nasema hii mechi ya sisi Simba kuipeleka timu yetu robo finali. Kila mwana Simba ana wajibu wa kutoa mchango wake wa kuipeleka Simba robo finali. Na kwa hapo Akida, nipende kuwashukuru kwa dhati kabisa tawi la Wekundu wa Mjengoni, tawi ambalo linaundwa na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na watumishi wengine wa bunge hilo tukufu, kwa mchango wao wa tiketi ambao wamenikabidhi hii leo kwa ajili ya kuwapa wanasimba wale wanaofanya hamasa pamoja na wale ambao wanahitaji kwenda uwanjani kesho lakini uchumi wao hauko vizuri. Wamenipatia tiketi nyingi za kutosha na mimi nimewapa wanasimba. Kesho twende Benjamin Mkapa.
Kiasi gani?
Nyingi, shikilia hapo. Lakini vile vile mmoja kati ya wadau wakubwa wa Simba, ndugu Mohamed Soloka, naye vile vile amenikabidhi tiketi za kutosha kwa ajili ya kuwagawia wanahamasa wale pamoja na mashabiki wa Simba ambao wanahitaji kwenda uwanjani kesho, lakini mipango yao haijakaa sawa sawa, na wenyewe nimewapa tiketi zao kwa ajili ya kwenda Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hawa makundi haya ya watu wawili na wengine ambao wana mchango mbalimbali ndani ya klabu ya Simba, tunawashukuru pakubwa sana. Watu kesho tukutane Benjamin Mkapa. Nchi yote inapaswa kuhamia Benjamin Mkapa tukiipeleka Simba robo finali.
Ushindi wa kesho unaweza ukakutoa kwenye large kwenda kwenye XL.
Nitanenepa kidogo.
Naam, ni msemaji wa klabu ya Simba huyu Ahmed Ally, kama ambavyo umeweza kumsikia. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea nitaungana hapa na wachambuzi wangu kuweza kuangalia kwa undani zaidi kile ambacho kinakwenda kujiri siku ya kesho. Huu ni Mshikemshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Nilikuwa hapa na Ahmed Ally, lakini sasa naungana na Michael Hyera pamoja na Rashid Seif. Kubwa ni kuangazia kile ambacho kinakwenda kujiri katika weekend hii. Michael, karibu sana. Ulikuwa ukifuatilia mjadala ambao tulikuwa tukizungumza hapa na Ahmed. Kwa namna ambavyo unautazama mchezo wa kesho, unahisi nini kinahitaji kufanyika kwa Simba Sports Club ili walau waweze kukata tiketi ya kutinga katika hatua ya robo finali?
Kitu cha kwanza kwa Simba kwenye mchezo wa kesho ni kwanza kuwa na ukatili zaidi kwenye eneo la lango, kwa maana ya kutumia nafasi ambazo timu inatengeneza. Ukiangalia kwenye trends na jinsi ambavyo takwimu zinaonyesha kwenye mechi za ligi ya mabingwa, miongoni mwa timu ambazo zimetengeneza nafasi nyingi zaidi, Simba ni miongoni mwa timu hizo. Nafasi almost 9 ambazo wamezitengeneza, lakini wameshindwa kuzitumia. Ukiangalia pia kuna mechi ambazo Simba anakuwa anafika zaidi kwenye lango la mpinzani, lakini hawatumii hizo nafasi. Sasa kwenye mechi ya maamuzi kama ya kesho ambayo unahitaji kushinda, ni vyema ukapata hizo nafasi ukazitumia kwa ajili ya kupata magoli. Kwa kitu cha kwanza ambacho Simba anatakiwa kufanya, kwa sababu anaonekana kwa bora kwenye kumiliki mpira, bora kwenye eneo la process ya kutengeneza shambulizi, lakini kwenye finishing ndio imeonekana kwa ni shida. Hilo ni eneo la kwanza ambalo anatakiwa alifanyia kazi. Lakini kitu cha pili, naamini kwa Simba wanajua umuhimu wa mchezo wa kesho ni kuweza kushinda ili kupunguza mzigo zaidi kwenye kundi kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo kama ni must win game, unatakiwa pia kupunguza makosa kwenye mechi yako. Ukiangalia Horoya ambao anakuja kucheza, kwenye issue ya physique unaona jinsi ambavyo ameimarika. Kwenye eneo la ulinzi pia ameonekana kuimarika. Ukiangalia kwenye mechi ambazo wamecheza, wamefungwa magoli, lakini utaangalia amefungwa na timu ya aina gani. Amefungwa na Raja Casablanca ambaye ameonekana kuwa ni mkubwa kwenye kundi, ameonekana kuwanyanyasa wengi. Lakini hata ukirejea kwenye ligi yao ya Ligue 1 pale Guinea, ukiangalia kwenye mechi zao ambazo wanacheza ni timu ambayo imeruhusu magoli machache zaidi ya kufungwa.
Ligue 1 Wamefungwa magoli 4 pekee na kufunga magoli 20.
Magoli 4 kwenye, yes, magoli 20.
Hili halikupi wasiwasi kwamba Simba sasa katika mchezo wa siku ya kesho huenda kuta hata zile nafasi ambazo wanazitengeneza zikawa ni chache?
Ya, ndio maana nimegusia kuhusiana na jinsi ambavyo wanatakiwa pia kuiangalia Horoya kwamba ni timu ambayo inaonekana pia kuwa na imara kwenye eneo la kujizuia, jinsi ambavyo wanalinda, na uimara wa kujilinda unatokana pia na fiziki ya wachezaji wake. Wachezaji wake wanaonekana kuwa na uimara sana kwenye hata kuhimili pressure ambayo wanapelekewa. Kuwa na timu ambayo inaweza ikameza mashambulizi ambayo mnapelekea ni moja kati ya sifa ambayo inatoa faida kwa timu pinzani. Kwa hiyo ukiangalia wao, inawezekana mechi ya kesho sare ikawa inabeba zaidi, kwa sababu wanaamini mechi yao ya mwisho wanacheza dhidi ya Vipers ambaye kwenye kundi tayari ameshaonekana ni mchekea. Kwa mechi ya kesho wao wanakuja na mambo mawili. Kwanza, wasiruhusu kufungwa, na umeona kwenye train yao wanaonekana kuwa na imara kwenye eneo la kuzuia, lakini pia wanaweza kawa wanatafuta kitu kwenye mchezo wa kesho kwa ajili ya kuweza kupata kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa Simba bado pia na mitego miwili ambayo anatakiwa kuitegua dhidi ya Horoya.
Ni mchambuzi wangu huyo Michael Hyera kama ambavyo umeweza kumsikia. Uongozi wa klabu ya Yanga umewaongoza mashabiki na wanachama wao kuchangia damu salama hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila, ikiwa ni sehemu ya kurudisha kwa jamii kuelekea mchezo wa Jumapili wa kombe la shirikisho Afrika hatua ya makundi dhidi ya US Monastir ya Tunisia. Rais wa Yanga Mhandisi Hersi Saidi amechangia damu makao makuu ya klabu Jangwani Kariakoo, Dar es Salaam, huku mkurugenzi wa mashindano Sadi Kawemba akiongoza mashabiki na wanachama hospitali ya taifa Muhimbili Mloganzila. Baada ya kukamilika kwa zoezi la uchangiaji damu, Kawemba amesema huo ni mwanzo tu, wananchi wataendelea kufanya mengi zaidi kwa jamii.
Tuna hiana sisi wananchi, ndio maana tunasema wananchi ni wa watu wote. Wanasema yote unayotaka utatupenda tu, ukiamua ukasirika haitupi tabu sana, lakini matendo yetu utayapenda.
Na hili lililotokea leo mama, kwa wananchi nikwambie ni mwanzo. Hii ni safari yetu ya pili katika hospitali hii. Kwa hiyo utatuzoea na tutakuwa kila tukija tunakuja na kitu kipya. Lakini lengo ni kuweka faraja na furaha kwa ndugu zetu ambao wamepungukiwa faraja na furaha na hawana afya nzuri. Kwa hilo ni jukumu letu, kwa sababu tunapocheza mpira tunatarajia watu waje uwanjani. Mpira bila watu ni adhabu kwa kanuni za mpira. Kwa hiyo kuwa na watu uwanjani ndio fahari yetu, ndio faraja yetu. Na wanaokuja uwanjani ili waweze kushangilia ni lazima wawe na afya njema. Na afya njema haipatikani bila kuwatimizia yale ambayo wanayopungua kwao. Kwetu sisi tunakubaliana dunia nzima hakuna mashine ambayo na teknolojia yote tulikuwa nayo ambayo imeweza kutengeneza kitu kinachoitwa damu. Ni lazima damu itoke kwa binadamu.
Naibu mkurugenzi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila Juliet Magandi amewashukuru Yanga kwa kuendesha zoezi la uchangiaji damu, huku akiwaomba waendelee kujitolea zaidi kwa sababu uhitaji wa damu salama ni mkubwa sana.
Awali ya yote ningependa kutoa shukrani zangu kwa wenzetu wa Young Africans Sports Club, uongozi mzima, nikianza na rais wa timu ya Yanga na timu yake ambao tulikuwa nao hapa nafikiri tarehe 6 mwezi huu, mlivyokuja kumtembelea mwananchi mwenzenu ambaye alikuwa amelazwa hapa Odini, Mama Levina. Mlipofika hapa ilikuwa ni kundi kubwa, na mimi binafsi kwa kweli niliguswa, nikasema hili kundi hili kwa nini nisiongee na rais wa Yanga, tuwaombe warudi hapa ili waje wafanye tendo hili la huruma. Lakini kwa moyo wa kipekee kabisa aliitikia, yani alikubali moja kwa moja, na wakapanga na siku ya kuja hapa ambayo ni siku ya leo tarehe 17 mwezi wa 3. Kwa kweli tunafurahi sana kwa huo mwitikio wenu wa Yanga na tunashukuru sana, tunasema Mungu awabariki sana kwa kukubali ombi hili. Tunafurahi sana kuwa na nyinyi siku ya leo. Kwa hiyo ni chukue fursa hii kuwaomba sana wenzetu wa Yanga, lakini hata Simba, lakini hata na timu zozote, timu zingine zozote, lakini Watanzania wote kwa ujumla, tuwe na moyo huu wa kupenda sana kuchangia damu. Kama Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema, basi tuchangie damu ili tuweze kusaidia maisha ya wahitaji wa damu.
Mashabiki na wanachama wa Yanga walijitokeza kuchangia damu wametamba kwamba mchezo wa Jumapili dhidi ya US Monastir wataibuka na ushindi na kufuzu robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika.
Mchezo wetu mpaka sasa tushashinda. Ni goli 3 ambazo ndio kawaida, na sheria ya Yanga ni kumpa zawadi Mama Samia na bila kumwangusha, na hatujawahi kumwangusha. Na hii ndio timu ya wananchi. Kwa hiyo goli 3 tushashinda, watajitahidi sana 3-1. Na lile moja tutawapa kwa sababu kuwakaribisha wageni sisi ni 3. Kwanza tuna timu yetu ni nzuri, 2 ina vigezo, 3 hadi mashabiki tunatambua umuhimu wa hiyo game na sisi kama wachezaji.
Lengo ni kuchagiza kuelekea pambano letu la siku ya Jumapili. Maana kwa kweli safari tuliotoka nayo huko nyuma na mpaka hapa tulipofikia, tiketi yetu ya kwenda robo fainali tunayo sisi hapa. Wala hatuhitaji kumtegemea mtu yoyote yule kuelekea siku ya Jumapili. Kiukweli kabisa kabisa kabisa, mwana Yanga yoyote yule, sehemu yoyote yule ulipo, whether kwa maombi au kwa chochote kile, jione kwamba wewe ndo sehemu ya kuweza kuipigania hii timu iweze kufika robo fainali au iweze kuingia fainali, nani robo fainali.
Rais wetu sisi ni zaidi ya marais wengine, ukiachana na rais wa nchi ambaye ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, maana yule ndiye amiri jeshi mkuu. Lakini unaposhuka huku chini, nenda kamkute engineer, rais wa wananchi. Ukisikia wananchi, wananchi wenyewe ndo sisi. Kwa hiyo yule ndiye ametufanya sisi tumehamasika. Kama unavyojua Yanga sasa hivi iko imara, na mimi nakuhakikishia Yanga sisi yule Monastir hatoki.
Tukiachana na habari ya ushabiki wa mpira, tukirudi kwenye swala lenyewe ambalo limetuleta hapa ni swala la kuchangia damu. Bado damu ni kitu muhimu sana tukiachana na mambo mengine yote. Kilichonileta mimi hapa hivi, hapa ni ile swala muhimu kuliko vyote. Tukiachana na Simba, Yanga, kilichonileta mimi hapa ni ile jambo la muhimu zaidi ambalo ni jambo la kuchangia damu.
Umechangia damu, baada ya kuchangia damu unapewa na zawadi ya jezi. Umesema wewe ni shabiki wa Simba.
Sawa sawa.
Kupata zawadi ya jezi ya Yanga kwako umepokeaje?
Ni nzuri. Ni nzuri. Nimefurahi kwa sababu wameonyesha hamasa, kwa sababu hata kwa muda ambao nimefika hapa hivi, mimi taarifa nilikuwa nayo, mimi nilikuwa najua ni saa 3. Lakini nimefika hapa nimekuta ni hapa watu, yani tunajikuta tupo wachache sana yani kwa hapa hivi. Na nadhani tulikuwa hata watu watano tulikuwa tufiki kwa ule muda wa saa 3. Kwa hiyo kwamba nao pia nao kwa vigezo walivyoweka walisema kwamba kwa wale watakaofika mapema zaidi. Yaani mimi sikuwa najua kwamba kwanza kwamba ukiwahi mapema ndo unakuja kuja kupewa zawadi. Ila mimi nilikuwa najua kuna kuchangia damu, baada ya hapo unapewa tiketi. Mimi nilikuwa najua kwenye tiketi, sasa kwenye jezi hapa mimi nilikuwa sijui. Kwamba nimefika ni jambo zuri pia, itapata mtu wa kuvaa.
Ni mashabiki hao na wanachama wa klabu ya soka ya Yanga, lakini pia na shabiki mmoja wa klabu ya soka ya Simba. Kwa taarifa ambazo tunazo mpaka sasa ni kwamba takribani chupa 544 zimeweza kupatikana leo katika hospitali ya Muhimbili Mloganzila, na hata Wizara ya Afya kupitia kitengo cha damu salama wameweza kuipongeza klabu ya Young Africans. Tumeiona Yanga imekuwa ikirudisha kwa jamii, imefanya hivyo hapa nyumbani, lakini pia hata Bamako walipoenda walifanya hivi. Ni wazi kwamba soka limekuwa si tu likichezwa uwanjani, bali pia limekuwa na manufaa makubwa hata katika jamii. Rashid.
Yeah. Of course nafikiri mpira ni kitu ambacho kinawakusanyisha watu wengi wa sehemu tofauti tofauti wenye mapenzi kukutana sehemu moja. Na mbali na hapa, mpira ni mchezo wa ushirikiano, kwa maana jambo la kwanza ni afya. Yaani kitu cha kwanza kabisa kwenye mpira cha muhimu ni afya, iwe ni mchezaji iwe ni shabiki, cha muhimu cha kwanza ni afya. Kwa kama unajua thamani ya afya, lazima pia ndio ukajue wale ambao wanauguzwa, wanaumwa, wapo ambao wenye uhitaji. Kwa kitendo cha mashabiki kujikusanya na Yanga kwa ujumla kulisimamia jambo kama hili kwa mashabiki kwenda kutoa damu ni swala kubwa, ni swala ambalo haliwezi ukaliona linawahusisha moja kwa moja kwenye masuala ya mpira, lakini kitendo cha mashabiki kukaa pamoja na kwenda kuchangia kitu kama hiki ina maana kubwa sana kwa wanaoumwa, kwa maana kwa wagonjwa, lakini jambo la kuigwa kwa sababu kuna watu wengi sana ambao pengine maisha yao yataokoka baada ya kupata kitu kama hichi. Unaweza kuona kitu kidogo, lakini ni kitu ambacho kina thamani kubwa sana kwa kila ambaye atapata faida ya hichi ambacho wamekitoa mashabiki wa Yanga na kile ambacho uongozi wa Yanga kwa ujumla wamekiunda na kukifanya ili jambo linafanikiwa, kwa sababu mashabiki wapo, lakini nani ambaye anawaelekeza kwamba unapaswa kufanya hili, unapaswa kufanya hili, unapaswa kukutana hapa. Kwa hiyo wanaisifu sana klabu ya Yanga kwa kitu ambacho wamekifanya. Ina maana kubwa si tu kwenye swala la mpira, lakini kwenye jamii, kwa sababu hii jamii ambayo inatuzunguka, hawa watu ambao wapo hospitali, wapo mashabiki, wapo pia wasiokuwa mashabiki. Kwa hiyo huenda ambaye sio shabiki anapata msaada kama ule, akitoka leo na kesho na atasema kumbe kwenye mpira sio mambo mabaya ambao pengine alikuwa anayafikiria. Kwenye mpira kuna mambo mazuri, na uzuri wake ndo kama huu, unaweza ukajikusanya kwenda kuwapa wale ambao wana uhitaji. Unaweza usiwe na fedha ya kuwapa, lakini ukatoa kitu ambacho nacho, damu, na ni kitu ambacho kina uhitaji mkubwa sana ukifuatilia, na umuhimu wake ni mkubwa sana.
Michael, unahisi vilabu vingine navyo vinapaswa kufanya lipi katika hili la kurudisha kwa jamii? Kwa sababu tumeshaona Young Africans wakifanya hili la kuchangia damu, vivyo hivyo Simba wamekuwa wakilifanya, lakini pia tumeona hata katika uhamasishaji wa watu kupata chanjo dhidi ya uviko, vilabu vyetu vimekuwa vikitumika pia.
Ya, kuna vitu ambavyo nasema ni matendo yale ya huruma kwa mwili ambayo unaweza ukafanya kama haya ambayo anafanya Yanga, na unaweza ukaona unaweza ukawa labda klabu yako haijiwezi kiivo kwenye pesa, lakini una mtaji wa mashabiki. Ukiangalia unachokifanya Yanga hauhitaji hata gharama, kwa sababu kutoa damu ni kile ambacho unakitoa bila kutumia gharama yote. Yaani sio kwamba utatoa mchango wa 200 au 500 au pesa yako mfukoni ili kuweza kuwachangia wale ambao wana uhitaji, lakini ni jinsi ambavyo mwenyewe kwanza unaguswa na kuweza kutoa mchango, kuitoa damu yako ambayo utasaidia maisha ya watu wengine ambao wako ndani. Kwa hiyo unaweza kuona Hata vilabu vingine vinaweza vikafanya hivyo. Inawezekana ukawa haupo vizuri kiuchumi, kwamba ukawasaidia watu kwenye mambo mengine, lakini ukawasaidia kwa kuchangia kiwango cha damu ambacho kitaokoa maisha ya watu wengine ambao wanahitaji. Na kitu ambacho najaribu kukiangalia ni kwamba angalau kila timu naamini ina watu ambao wako ndani yake. Yaani hakuna timu ambayo utasema kwamba ina watu ambao ni mashabiki wa hiyo klabu, kwa klabu yoyote ambayo ipo. Kwa hiyo huo ni mtaji ambao mnakuwa nao. Sasa issue ni jinsi gani ambavyo mnaweza mkaorganize na kuwachukua wale watu kuwafanya kama watu ambao wanaweza kurudisha kwa jamii, since itatajwa klabu yako ambayo inaleta hiyo heshima, na inawezekana kwenye masuala kama haya unaweza kaanza kupata mashabiki taratibu. Yaani leo hii Yanga amekwenda Mloganzila, kuna watu ambao wameguswa na hili jambo yes, wale wanufaika wanaanza kuisha.
Wakiwemo wanufaika wale moja kwa moja pamoja na ndugu zao.
Yani inawezekana kuna mtu hapa alikuwa hajui kabisa kuhusiana na mpira wa miguu, lakini anakuja anaambiwa kwamba ni Yanga ambao amekuja kutoa mchango wa damu leo hii kwenye hospitali ya Mloganzila, anaguswa na kuweza kuwa shabiki. Kwa hiyo hata vilabu vingine vinaweza kufanya hivyo kwa ajili ya kuipatia mashabiki siku za mbeleni.
Na uzuri ni kwamba damu hakuna kiwanda kinachotengeneza, hivyo ni sisi wenyewe kuweza kusaidiana katika hilo.
Ya kabisa.
Tukirudi sasa katika mchezo wenyewe ambao mpaka sasa imesalia siku moja tu, tunaitazama Young Africans katika nafasi gani, tukizingatia kwamba mpaka kufika hapa walifika katika mazingira ambayo hakuna mtu alitarajia mara baada ya kupata ushindi ule wa bao 1-0 dhidi ya Club Africain. Rashid,
Yes, nafikiri ukiondoa ushindi wa Club Africain, Yanga mpaka hapa kwenye hili group ambapo walipo kwa kiwango ambacho wamekionyesha, wanastahili kuwepo hapa ambapo walipo, ukiacha matokeo ambayo yaliwafanya wafike kwenye hii hatua ya makundi. Kwenye hatua ya makundi ukiangalia kiwango chao kwenye michezo yote wamecheza vizuri. Wameitendea vizuri haki michezo yao miwili ambayo walicheza nyumbani. Waliutawala mchezo, walionyesha ukubwa wao, walionyesha ubora wao dhidi ya TP Mazembe. Walionyesha kitu kikubwa sana dhidi ya Real Bamako, walionyesha kitu kikubwa sana even kwenye mchezo ambao walipoteza dhidi ya US Monastir, mchezo ambao walitoka sare dhidi ya Real Bamako, walionyesha kitu kikubwa sana. Kilichobaki ni kwenda kumaliza. Nafikiri huu ndio mpinzani mkubwa kwenye kundi lao, na pamoja kwamba walipoteza kwenye mchezo dhidi ya Monastir, lakini ukiondoa magoli mawili ambao walitokana na mpira iliyokufa, the rest walicheza vizuri sana kwenye ule mchezo. Kwa ni kwenda kupunguza makosa na kujaribu kuonesha kile ambacho walikionyesha katika michezo miwili iliyopita ambao walicheza katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo
kwa namna ambavyo Yanga wamekuwa wakionekana wakicheza katika michezo hii ya kimataifa, unahisi kwa namna kikosi kilivyo kuelekea katika mchezo wa siku ya Jumapili, ukiachana na hili la kufungwa katika mipira hii ya set pieces, ni kipi ambacho inabidi kifanyike sasa ili kwa Young Africans nao waweze kukata tiketi ya kujihakikishia kutinga robo finali?
mimi nafikiri Yanga wanapaswa kuhamishia viwango ambavyo wamevionyesha katika michezo kadhaa iliyopita. Ukiondoa mchezo dhidi ya US Monastir, performance ambao walicheza dhidi ya TP Mazembe walionyesha hali ya kujiamini kwa wachezaji, maamuzi kwa usahihi, matumizi mazuri ya nafasi, walipata nafasi chache hizo hizo wakaenda wakazitumia. Even dhidi ya US Monastir utegemei kwenda kujiona unapata nafasi nyingi sana. Pengine kabla ya kucheza na US Monastir, hali ya kujiamini, namna ambavyo walivyokuwa wanacheza pengine ilikuwa haipo hivyo, kwa sababu kushinda ni tabia. Unapaswa kujenga tabia, kujua kuwafanya wachezaji waamini wana kikosi, wana uwezo wa kwenda kufanya kile ambacho wanakifanya. Yanga wameshafanya hivyo, wameshajenga hiyo tabia katika michezo kadhaa, wanapaswa kuendeleza kile ambacho wamekifanya katika michezo kadhaa iliyopita. Then mimi naamini kwa aina ya kikosi cha US Monastir wana uwezo wa kupata matokeo dhidi ya US Monastir.
Hyera, unadhani kwamba mashabiki wa Young Africans wana deni kiasi gani kuelekea katika mchezo wa siku ya Jumapili, kwa sababu tumesikia pia ofisa habari wao Ally Kamwe mara zote alipokuwa akizungumza katika wiki hii ya hamasa kuelekea mchezo huo alikuwa akiwaita mashabiki wafike kwa Mkapa.
Wachezaji wameshafanya kazi yao kwa kiasi kikubwa kupambana kwenye mechi ambazo zimepita na kufika kwenye level ambayo wamefikia sasa hivi. Viongozi kwa upande wao, umemtaja Ally Kamwe na wengine ambao kwenye ngazi hiyo ya uongozi nao pia wamepambana kwa kiasi kikubwa kufikia hapa ambapo wamefikia sasa hivi. Sasa jukumu la mashabiki, tunasema shabiki ni mchezaji wa 12 kwenye kiwanja. Kwa hiyo wao jukumu ambalo wanalo kwa sasa ni kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kuisupport team kwa kuishangilia kwa namna yoyote, kuwapa nguvu zaidi wachezaji, na wingi wao uwanjani utawapa deni zaidi wachezaji. Unajua mchezaji yeyote wa mpira wa miguu Anavyoingia kwenye kiwanja akiona mashabiki wamejaa wengi, naye pia anapata hamu ya kufanya vizuri zaidi. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba wale wote wamekuja kwa ajili ya yeye pale uwanjani, anatakiwa kuperform kwa kiwango kikubwa ili asiwaangushe wale ambao wamekuja uwanjani. Kwa hiyo kama shabiki wa klabu ya Yanga, moja kati ya jukumu ambalo analo kwa sasa ni kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya wale ambao wataungana na wachezaji kuwa sehemu ya 12 ndani ya uwanja kwa ajili ya kusupport kile ambacho wachezaji watakuwa wanakifanya, kuwatia nguvu ili timu iweze kufanya vizuri. Naye pia atakuwa ni sehemu ya historia kuifanya Yanga kutoka kwenye hatua ya makundi ambayo walishiriki mwaka 2018 wakashindwa qualify, wakashiriki pia 2016 wakashindwa qualify. Safari hii yeye anaweza kuwa ni sehemu ya wale ambao watakuwa wamesaidia timu kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo hamasa kwao ni moja kati ya kitu ambacho ni muhimu, na mchezaji yeyote hakuna ambaye hapendi kucheza mbele ya mashabiki. Ndio maana wakati wa corona watu walikuwa wanapata tabu kwamba hatuna support kutoka kwa mashabiki, lakini wakati huu kwa sababu mashabiki wanaruhusiwa, basi ni shime wao kwenda uwanjani kwa ajili ya kusupport kile ambacho wachezaji wanakifanya.
Na ni wachambuzi wangu hao Michael Hyera pamoja na Rashid Seif, kama ambavyo umeweza kuwasikia wakizungumzia kuhusiana na mchezo huu ambao unakwenda kupigwa siku ya Jumapili. Chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA kimechangia tiketi 100 kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Horoya Athletic Club na tiketi 100 kwa Yanga wenye mchezo wao siku ya Jumapili watakapokipiga dhidi ya US Monastir katika kombe la shirikisho Afrika. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa DRFA Lamek Nyambaya.
Niombe wapenzi wa mpira katika mkoa wa Dar es Salaam na kwa Tanzania jumla, weekend hii tutakuwa na mechi mbili. Tutakuwa na mechi ya Simba na tutakuwa na mechi ya Yanga Jumapili. Sisi kama viongozi wa DRFA ni kuona tuna jukumu kuona hizi timu zinafanya vizuri, na kwa Tanzania kushirikiana na TFF. Tunaombeni wakazi wa Dar es Salaam, wapenzi wa mpira kutoka mikoa mbalimbali waje kwa wingi kesho siku ya Jumamosi na Jumapili kusapoti Simba na Yanga ili ziweze kufuzu katika raundi inayofuata robo finali. Sisi kama viongozi tuna hakika hizi timu zinaenda kufanya vizuri katika hizi mechi mbili, na mnaona juhudi za mama anavyofanya kwa hizi timu kila anaposhinda kutoa milioni 5. Na sisi kama DRFA tulikuja kumuunga mama mkono, kila goli kwa tunanunua, na kuna baadhi ya hela nimeshatoa katika hizi timu. Hapo hapo nimetoa tiketi kila mechi, kila timu na nawapa tiketi 100 kwa ajili ya kusapoti watu waje kwa wingi uwanjani ili tuweze kushangilia hizi timu. Na naamini tunaenda kufuzu katika mechi ya kesho na mechi ya kesho kutwa. Kwa Watanzania yeyote ambaye yupo karibu, ambaye yuko mbali, aiombee hizi timu, na ambao wana uwezo waje taifa waangalie hizi mechi, tuwashangilie mechi, tuondoe tofauti zetu za Simba na Yanga, tuwe kama taifa moja, tuwe kama Watanzania. Kila tuone timu mojawapo zinafuzu, Yanga ifuzu, Simba ifuzu, hiyo ndio itakuwa furaha na kunyanyua taifa la Tanzania, na sisi kama Dar es Salaam tuone timu zimefuzu vizuri.
Mashabiki wa Yanga na Simba mtaa wa Bugweto kata ya Ibadakuli mkoani Shinyanga wameeleza matumaini ya timu zao kufanya vyema kwenye michezo yao ya wikendi hii. Taarifa zaidi na Kasisi Costa.
Mtazamaji wa Azam Sports, hapa nipo katika mtaa wa Bugweto kata ya Ibadakuli manispaa hii ya Shinyanga. Kikubwa zaidi ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kati ya wekundu wa Msimbazi dhidi ya Horoya, lakini ni pia mchezo wa kombe la shirikisho kati ya wanajangwani Da Young Africans dhidi ya US Monastir.
Sisi tuna matumaini tunapenya kwenda hatua ya robo fainali, kwa sababu wachezaji tunao tunawaamini, wachezaji wetu ni wazuri, hasa hasa muuaji yupo Mayele. Kikosi chetu ni kizuri, kikosi chetu ni bora.
Nimejiandaa kupokea ushindi kutoka kwenye timu ya Yanga ikicheza na US Monastir. Kutokana na jinsi kocha alivyokuwa anapanga kikosi chake, Nasreddine Mohamed Nabi, aisee nimemkubali sana. Namuombea aendelee kupanga hivyo hivyo, yani asikosee tena.
Uhakika wa Yanga wa kupata ushindi upo kulingana na performance walivyoionyesha wakiwa Tunisia. Wakijipanga vizuri na wakacheza vizuri, ushindi upo. Na jinsi walivyofungwa kule Tunisia ilikuwa tu kujichanganya namna ya kujipanga mpira iliyokufa. Naamini hilo wameshalifanyia kazi, wameshaelewa na watajisahisha.
Kwa mimi ninavyoona kabisa timu yangu ya Simba tunaelekea robo. Kwa jinsi ilivyo na timu tunayokutana nayo na tupo nyumbani. Moja kwa moja kabisa naamini ushindi upo na robo tunatinga.
Simba inaingia uwanjani kucheza na Horoya. Tunaamini mechi ya kwanza walitufunga kwa bahati bahati tu tukiwa kwao.
Lakini kwa mechi ya kesho tunaamini ushindi upo, ni kuanzia magoli 2 kwenda juu, ili tuzikamue hizo milioni 15 au 20 za mama kwanza.
Ninaamini kabisa yani kwa mechi ya kesho Simba na Horoya, yani Simba tayari ameshatakata. Mchezo tumeshaumaliza leo, pointi 3 tayari zimeshaingia. Zipo kabisa yani. Tumejipanga, tumejiandaa sisi wana Simba pamoja na wachezaji kupeperusha bendera ya taifa ya Tanzania.
Kutoka hapa katika mtaa huu wa Bugweto, kata ya Ibadakuli, manispaa ya Shinyanga, mimi ni Kasisi Costa na hii ni Azam Sports.
Naam, kufika hapo hatuna la ziada katika Mshikemshike Viwanjani. Ulikuwa nami Akida Kilango, tulikuwa hapa na meneja wa habari na mawasiliano ya klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally, lakini pia wachambuzi wangu Michael Hyera pamoja na Rashid Seif. Na nikufahamishe tu kwamba kwa wakati huu unaweza kufuatilia kile ambacho kinaendelea kupitia pale Azam Sports 2, utoaji wa tuzo za wanamichezo zikiwa zinatolewa na Baraza la Michezo la Taifa. Kufika hapo hatuna la ziada.